Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuimarisha sekta ya michezo nchini, kwani imepelekea kuibua vipaji na kuwa chanzo cha ajira kwa vijana wetu. Nipende pia kumpongeza Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini Camillus Mongoso Wambura kwa kuruhusu na kukubali kuunga mkono juhudi hizi za michezo zifanyikie hapa Chuo cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam. Nimshukuru pia Waziri wa Michezo na uongozi mzima wa wizara kwa kutekeleza majukumu yao katika kuhakikisha michezo mbalimbali nchini inaimarishwa na kusimamiwa vizuri, kwani michezo hii kama nilivyosema ni chanzo cha ajira. Ni chanzo cha ajira kwa vijana wetu, lakini pia kupitia michezo hii tunatangaza taifa letu pendwa Tanzania. Niwapongezeni washiriki wote mliojitokeza katika mashindano haya ya wazi ya ngumi taifa, na mmeonyesha umahiri katika michezo iliyotangulia, nikiendelea kuamini kwamba baada ya ufunguzi huu michezo mingine itakayofuatia itafanyika kwa umahiri mkubwa. Hongereni sana wanamichezo, lakini makocha pamoja na wasimamizi wa michezo kwa ujumla. Mimi ni mwanamichezo na ndio maana nilipoletewa kilio na rais wa mchezo huu wa ngumi taifa kwamba polisi tulikuwepo na tuliwahi fanya vizuri sana kama alivyoelezea vizuri, lakini miaka ya 90 tulipotea. Lakini aliponiambia hivyo nikasema tutaanzisha mchezo huo, na wanasema kuona ni kuamini. Mmeona vijana wameandaliwa, wameshiriki na sita mpaka sasa wameshinda katika michezo ya utangulizi. Hebu tuwapongeze vijana hawa ambao wamekuja kwa nguvu. Nimeulizwa pale kwamba ni nguvu ya soda ama ndio mmekuja kweli kweli. Mimi sijawahi jaribu alafu nikawekeza katika kushindwa. Siku zote ninachowekeza nasimamia ili nivune, kwa maana ya kupata matokeo chanya, na ushahidi ni huo ambao nimeusema. Kwa hiyo msipime. Hii timu imekuja inamaanisha hatutarudi nyuma, tutasonga mbele kuhakikisha kwamba mchezo huu unaendelea kuwa hai kwa Jeshi la Polisi Tanzania, lakini kupitia chuo hiki cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam. Nimejulishwa kwamba pamoja na mikoa iliyoshiriki Tanga, Kagera, Morogoro, Pwani na Dar es Salaam yenyewe, pamoja na timu za majeshi JKT, Jeshi la Polisi Tanzania, magereza, na katika ujumla wao washiriki nimeambiwa wako 159 ambao wamejitokeza kushiriki katika mashindano haya adhimu. Na katika hilo kuna watoto wadogo ambao pia wameshiriki. Hebu naomba watokeze pale niwaangalie wale watoto wadogo walioshiriki kama watakuwepo. Hongereni sana, hongereni sana kwa niaba ya wenzenu, na wapa tano kwa kazi nzuri hiyo ambayo mmeona muwekeze katika utoto wenu. Unajua siku zote wanasema samaki, asante sana, wanasema samaki mkunje angali mbichi. Sasa nyie tukiwaandaa katika umri huo, Rais wa chama cha ngumi nchini, wekeza sana katika umri huu. Wakikuwa na taaluma hiyo, watakapofikia umri wa mabondia wakubwa, watakuwa ni wabobezi katika hilo na watafanya vizuri sana. Lakini kupitia michezo hiyo ni fursa kwao kwa ajili ya ajira, lakini mtaendelea kupeperusha na kuitangaza nchi yetu pendwa Tanzania. Hongereni sana vijana wetu kwa kujitolea kuungana na wakubwa katika mchezo huu. Kwa kuwa nilivyosema kwamba Chuo cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam tunawapenda majirani, tunapenda ushirikiano na tunayapenda hayo kupitia michezo. Mtakumbuka mwaka jana tulikuwa na bonanza kubwa ambayo ilifanyika hapa, lilihusisha michezo mbalimbali ya Fani mbalimbali ambao walikuja kushiriki hapa, ikiwepo pia mchezo huu wa ngumi. Na katika ushiriki ule tulitangaza chuo chetu, tukatangaza jeshi letu, lakini tukatangaza nia njema ya kuungana na wizara katika kuwekeza katika michezo ili kuinua vipaji, kwa sababu vipaji hivyo tunasema michezo inainua vipaji, inajenga urafiki, inaimarisha ujirani mwema, inaleta upendo. Michezo ni burudani, lakini michezo inaleta afya ya miili na akili pia. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa Rais wa mchezo huu aliponijia akasema tunaomba safari hii michezo hii ifanyikie DPA. Nilimkaribisha mara moja na nikamwambia kwamba nakukaribisha, njoo na timu zote, mtapata fursa ya kushiriki hapa. Na kupitia speech yangu hii ninaomba kukueleza Mr. President kwamba changio ambayo niliwaambia mtachangia kidogo nusu limeondoshwa ili kuchangia katika kukuza michezo hii. Tumefurahi kuwa nanyi na tungependa siku nyingine tena michezo kama hii itakapopangwa, chuo hiki ni chenu, ni cha Watanzania. Sisi tunawakaribisha, mlango uko wazi ili tuendelee kushirikiana kukuza vipaji na ajira kwa vijana wetu. Kwa umuhimu huo, Jeshi la Polisi liliona umuhimu wa kuanzisha miradi mbalimbali ambayo ni pamoja na mpango wa vijana katika kuzuia na kupambana na uhalifu nchini, Youth Sports Against Crime. Tunao mchezo huo, tunayo michezo hiyo ya vijana ambayo inapitia katika programu hii ambayo inawekeza katika kuwatoa vijana kutoka kwenye vijiwe na kuwaleta kwenye michezo ili waweze kushirikiana pamoja na wenzao, kupunguza muda na fursa ya kutenda uhalifu na kushiriki kwenye matukio yasiyofaa ya umomonyokaji wa maadili na kadhalika, na kuwaleta katika michezo kama hivi. Vijana wengine ambao wako hapa ukiwafuatilia utakuta wanaendelea na mambo ya ovyo ovyo huko, lakini kupitia michezo na programu hii tumeendelea kuwakusanya vijana pamoja. Na katika hili nimpongeze sana Afande Kamishna wa Polisi Jamii Tanzania, Afande CP Faustin Shirogire na timu yake makao makuu ambao wanamsaidia Afande Inspector General katika eneo hilo kuhakikisha kwamba michezo si tu inaibua vipaji lakini inatumika kuzuia uhalifu nchini. Napenda kuamini kuwa mashindano haya yataendelea kuwajengea washiriki mahusiano na ushirikiano kama nilivyosema mwanzo, kwa rika zote, na kuendeleza na kukuza vipaji badala ya kukaa vijiweni na kushiriki kwenye matendo mengine kama nilivyotangulia kusema. Ndugu wana michezo, tumieni fursa hii adhimu kuhamasisha vijana wenzenu kufanya shughuli halali mbalimbali za ujasiriamali kupitia mashindano haya ili kujipatia vipato halali. Lakini si vipato tu halali, ili kuendelea kuandaa vijana hao kuja kuwa Watanzania wanaoishi kwa kujitegemea, lakini kwa kutii sheria za nchi bila kusubiri kushurutishwa. Katika risala yenu nimesikia kuwa mashindano haya yanatumiwa kuboresha kikosi kinachotarajiwa kushiriki mashindano mbalimbali kama vile ubingwa wa Afrika kwa vijana County Guinea, ubingwa wa dunia kwa wanawake Kazakhstan, michezo ya urafiki duniani nchi ya Urusi na mashindano ya Kakna ya tatu Afrika. Hizi zote ni fursa kwenu washiriki wa michezo hii. Tumieni vizuri, dumisheni nidhamu na hatimaye mtajikuta mnawakilisha nchi katika mashindano mbalimbali. Kama nilivyosema, akina Samatta walianza kuwekeza pole pole na sasa wanavuna dola kupitia ajira ya michezo. Napenda kuwataka washiriki wa michezo kuonyesha nidhamu, Nidhamu ni kila kitu. Unapowekeza kwenye nidhamu, ni lazima utashiriki mazoezi vizuri, utaishi kwa nidhamu, utaepuka kula kiholela na kuharibu afya ya mwili wako, lakini kupitia nidhamu utajiandaa kuwa Mtanzania anayekubalika kwa kizazi cha sasa na hata vitakavyoendelea kuja. Kwa hiyo tumieni fursa hii adhimu kujenga urafiki na mahusiano, lakini kuwekeza kwa ajili ya kupata ajira kupitia michezo hii. Mwisho lakini si kwa umuhimu, niwashukuru waandishi wa habari kwa kuendelea kutuletea habari za michezo na kuendelea kushirikiana na taasisi mbalimbali hapa nchini katika kuibua vipaji na hasa kwa vijana wetu. Nitakuwa ni mchoyo wa fadhila nisipomshukuru Afande Kamishna wa Operation na Mafunzo, Afande CP Awadhi Haji, ambaye kimsingi ndiye anayeongoza pamoja na kuongoza kamisheni ya operation na mafunzo, vyuo vyote vya polisi nchini viko chini yake. Na kwa sababu hiyo tulipopata fursa hii tulimjulisha kwamba tutakuwa na kusanyiko hili, naye alinipa kibali kwamba tuendelee, kwa sababu anajua kwa kufanya hivi tunaendelea kujenga urafiki na ujirani mwema kwa Watanzania. Niwashukuruni sana kwa kuhudhuria ufunguzi huu, na kwa sasa kwa niaba ya mkuu wa jeshi la polisi nchini Camillus Mongoso Wambura, mimi mkuu wa chuo cha taaluma ya polisi Dar es Salaam, naibu kamishna wa polisi, na Daktari Lazaro Benedict Mambosasa, mkuu wa chuo cha taaluma ya polisi Dar es Salaam, natamka rasmi kwamba mashindano haya ya ngumi ya wazi taifa yanayofanyika hapa DPA na yafungua rasmi leo tarehe 27 mwezi Juni 2024. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Karibuni DPA, tuone michezo ikifanyika kwa utulivu mkubwa, lakini tuonyeshe ile professionalism au weledi katika kuyachapa yale masumbwi. Asanteni sana.
Mashindano yetu yalianza rasmi siku ya Jumatatu tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka huu 2024 kwa zoezi la usajili na upangaji wa ratiba wa mashindano. Jumla ya wachezaji 159 wameandikishwa kushiriki mashindano haya, ambapo wakubwa ni jumla 149 ikihusisha wanaume 137 na wanawake 12 na vijana wadogo 10. Wachezaji wametoka kwenye vilabu vya uraiani na vilabu vya vyombo vya ulinzi na usalama vya JKT, JWTZ, magereza na wenyeji polisi. Mapambano yalianza rasmi siku ya Jumanne na leo ni siku ya tatu ya mapambano yakiendelea, huku jumla ya mapambano 65 yakiwa yamepigwa mpaka kufikia siku ya jana. Mashindano haya ndio chimbuko la vipaji na hufanyika kila mwaka. Ni mashindano yaliyoibua nyota wengi wakiwemo Yusuf Changalawe, Grace Mwakamele ambao ndio washindi wa tuzo za serikali za hivi karibuni za wanamichezo bora wa mwaka wa Tanzania wa mwaka 2023 kwa wanaume na wanawake. Wengine ni kama Selemani Kidunda, Haruna Swanga, Kasim Bundwike na wengineo wengi. Shirikisho linatoa shukrani za dhati kabisa kwa mkuu wa chuo cha Dar es Salaam DPA DCP Dr. Lazaro Mambosasa kwa kushirikiana na shirikisho katika kuwezesha mashindano haya kufanyika chuoni hapa pamoja na kuifufua timu ya ngumi ya polisi iliyopotea katika ramani ya mchezo wa ngumi. Timu ya polisi ilikuwa moja ya vilabu tishio na vilivyowahi kutamba nchini Tanzania miaka ya 90, huku ikiwaibua wachezaji kama marehemu Michael Yomba Yomba, mshindi wa medali ya dhahabu ya michezo ya Jumuiya ya Madola Kuala Lumpur, Malaysia mwaka 1998, Haji Matumla na mshindi wa medali ya fedha mashindano ya Jumuiya ya Madola Auckland nchini New Zealand mwaka 1990 na medali ya dhahabu ya mashindano ya Africa Games Harare mwaka 1995. Lakini pia wapo mabondia kama Koba Abdalla Kimanga almaarufu kama Asosa na mshindi wa medali ya dhahabu ya mashindano ya FEC 7 Kampala 1986, Dar es Salaam 1990 na medali ya dhahabu Gaborone Botswana 1995. Wachezaji wengine ni kama Hasani Matumla, Mbwana Matumla, Paulo Mwasele marehemu, Mafuru Mafuru ambaye ni mjumbe wa kamati ya utendaji na ndio mkuu wa kusimamia mashindano haya, Jonas Mwakipesile ambaye anatokea hapa chuo cha polisi cha DPA. Hawa wote ni mazao ya jeshi la polisi na timu yao ya miaka 90. Mungu akubariki sana Mheshimiwa Dr. Lazaro Mambosasa, kwani huko mbeleni tunaona ni fursa kubwa sana kwa vijana wetu kuweza kupata ajira za kudumu kupitia jeshi la polisi la Tanzania. Mashindano haya pia yanatumiwa na kamati ya ufundi wa timu ya taifa ya ngumi yenye mafanikio makubwa kimataifa almaarufu kama Faru Weusi wa Ngorongoro ama Ngorongoro Black Rhinos, katika kuboresha kikosi ili kujiandaa na mashindano mbalimbali ya kimataifa yaliyobakia katika mwaka huu, yakiwepo ubingwa wa Afrika kwa wakubwa wanawake na wanaume, ubingwa wa Afrika kwa vijana utafanyika katika mji wa Conakry nchini Guinea, ubingwa wa dunia kwa upande wa wanawake utafanyika katika mji wa Almaty nchini Kazakhstan, michezo ya urafiki wa dunia itafanyika katika mji wa Moscow nchini Urusi, pamoja na mashindano ya kanda ya tatu ya Afrika ambayo tunatarajia itafanyika hapa jijini Dar es Salaam. Shirikisho tunapitia changamoto hasa kwenye gharama za uendeshaji wa mashindano haya, ambapo wadhamini bado wamekuwa wakisuasua hususan kwenye mashindano ya kuibua vipaji kama haya. Wengi wanasubiria kusaidia wakati mabondia wetu wamekuwa wakubwa na maarufu, hususan wakiwa wanacheza katika ngumi za kulipwa. Wapo wanaojitahidi kushirikiana na sisi ambao wanaonyesha nia ya kuja kushirikiana na sisi hapo baadaye katika siku zilizobakia, wakiwepo Soka Bet na Rais Sports Agency ambao tuko na mazungumzo nao na tuna imani watatuunga mkono katika kukamilisha mashindano yetu haya ya ubingwa wa wazi. Lakini tutoe shukrani za dhati sana kwako mkuu wa chuo Dr. Lazaro Mambosasa, kwani umekuwa sehemu kubwa ya kufanikisha mashindano haya kwa kushirikiana na shirikisho letu la ngumi nchini Tanzania BFT. Mwisho kabisa, napenda kushukuru tena mgeni rasmi kwa kuitikia wito wetu kuja kutufungulia mashindano yetu haya rasmi, na hii inadhihirisha kuunga mkono kwa vitendo juhudi za serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na michezo nambari 1 Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuendeleza maendeleo chanya ya mchezo wa ngumi nchini Tanzania. Asante sana.